Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ya Jumanne ambayo Bwana ametupa neema ya kukaribia mbele zake, na tukaribie mbele zake kwa kunyenyekea, maana yeye ni mkuu kuliko fahamu zetu na akili zetu. Nikusogeze kwenye neno la Mungu. Kama utakuwa mwanafunzi mzuri, utafahamu kule tunakotoka na kule tunakokwenda. Na hata sasa tumekwisha jifunza mengi katika somo hili, na kipengele ambacho tunaendelea kukizungumza ni kwamba hatuwezi tukafika Kanaan pasipo jangwa. Wengi hawafahamu hivi, ndio maana mara nyingi wanapopitia jangwani wanalalamika na kunung'unika, lakini Yesu mwenyewe aliweka wazi ya kwamba njia hiyo kama yeye ameipitia, basi ni lazima na sisi tuipitie. Hata siku ya jana tulijifunza katika darasa la Biblia, tukaona katika Yohana sura ya 16 namna gani Yesu aliwaambia wanafunzi, wanafunzi wakaigiwa na huzuni kutokana na yale ambayo aliwaambia. Na Yesu aliwaambia waziwazi ya kwamba watatengwa na masinagogi, na saa inakuja ambayo kila mtu atakayewaua atazani anamtolea Mungu sadaka. Ndio maana Paulo anasema tu tayari hata kuuawa kwa ajili ya Kristo. Anasema tena kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Yesu aliposema tujikane, alimaanisha ikibidi hata kufa, usijihurumie kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia aina za majaribu na tukaishia kuangalia aina ya kwanza ya majaribu, na ninakukumbusha halafu tuendelee hapo tupate nafasi ya kuzungumza na Mungu kwa utulivu. Tunajifunza aina au vyanzo vya majaribu. Nilikwambia kuna aina tatu za majaribu: majaribu yanayosababishwa na mtu mwenyewe, na majaribu yanayoletwa na shetani, lakini vile vile majaribu kama kipimo ambacho Mungu anakiachilia kwa watu wake ili aweze kupima imani zao. Tulianza na jaribu aina ya kwanza ambalo ni jaribu kutoka kwa mtu mwenyewe. Andiko letu kuu, naomba tupitie hapo ili tuunganishe vizuri na kila ambacho tunaendelea nacho hivi leo. Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 13 hadi ule wa 15. Biblia inasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Tuliona ya kwamba mtu anajaribiwa kwa sababu ya tamaa yake mwenyewe, na tulisema anaposema tamaa anamaanisha tamaa mbaya. Hili jambo pia lilitokea kwa wana wa Israeli, kwa sababu mambo mengi waliokutana nayo ni kwa sababu ya tamaa za mioyo yao. Na tuliangalia mchakato unaofanyika pale unapojijaribu mwenyewe. Nilikusemesha nikasema asilimia kubwa ya majaribu ama shida, mateso, dhiki ambazo wewe mtu wa Mungu uliyemwamini Kristo unakutana nazo, asilimia kubwa zinatoka kwenye aina hii ya kwanza ya jaribu, yaani zinatoka kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchakato wa kwanza wa jaribu ambalo linakuja kwa sababu yako mwenyewe, kwanza huanza tamaa. Inaanza tamaa, yaani shauku au hamu mbaya iliyoko ndani yako isiyotoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Marko 7:20 hadi 22 utaona Yesu anasema moyoni kunatoka tamaa mbaya. Na ndio maana Biblia imeonya sana kwa habari ya moyo, kulinda moyo, kwa sababu kama moyo usipotawaliwa na Mungu, Na maana kitakachotawaliwa ni tamaa zako. Ile shauku inayokaa ndani ya moyo lazima uipime kujua kwamba je, shauku hii inatoka kwa Mungu au inatoka katika matamanio yangu mimi mwenyewe? Kwa mfano, wengi wamejikuta kwenye majaribu kwa sababu ya tamaa ya mali, tamaa ya fedha. Kama jinsi ambavyo tulisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 9 hadi wa 10. Labda tusome tena hapo. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wake wa 9 hadi wa 10. Maandiko yanasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Watakao kuwa na mali, na maana kwa matakwa yao wenyewe. Kuna kutaka ambako hakutoki kwa Mungu, ila ni kwa sababu ya matamanio yako mwenyewe. Anasema watu wa jinsi hii wanaanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru. Yaani tamaa hizi zinaacha vidonda na dhiki na taabu na manunguniko mengi, wakizani yanatoka kwa Mungu, kumbe ni kwa sababu ya tamaa zao ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Kumbe mwisho wake inapelekea mtu kupotea na kuacha imani na kuharibika. Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Neno kupenda hapo ina maana tamaa ya fedha, tamaa ya kumiliki vitu, tamaa ya kazi, tamaa ya biashara, tamaa ya maisha usiokuwa na uwezo nayo. Hiyo yote inampelekea mtu katika kuanguka kwenye majaribu mbalimbali ambayo hayajaletwa na Mungu. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo Biblia imeonya sana ni kwa habari ya tamaa. Ukisoma kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na 16, anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda, yani kupenda huko ni tamaa kunakozungumza, the lust. Ndio maana ukisoma mstari wa 16 anasema maana kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema the lust of the flesh. Ile lust ni tamaa, kama vile tamaa ambayo inakupelekea sasa kuingia kwenye mtego na kutenda dhambi moja kwa moja. Na tamaa ya macho, the lust of the eye, na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, hivi vyote vinazalishwa na dunia, na dunia ina tamaa yake, ina mfumo wake. Sasa tukiifuata yenyewe tutajikuta tunaingia kwenye majaribu ambayo si Mungu ameruhusu. Kwa hiyo mchakato wa kwanza wa jinsi mtu anavyojijaribu mwenyewe alafu baadaye anamsingizia Mungu au shetani ni kutokana na tamaa. Tamaa inaanza. Alafu jambo la pili, kuvutwa. Mtu anavutwa, ile tamaa inaanza kumvuta mtu. Alafu utamwona mtu baadaye kuna mawazo yanaanza kumsemesha, ngoja nikajaribu, nitafanya mara moja tu. Jambo hili pia lilimgharimu hata mama yetu Hawa. Shetani alipomsemesha kwamba utakufa, maandiko yanasema aliona lile tunda la faa na kupendeza, yaani tamaa ya macho ikaingia pale. Mwisho wa siku akajikuta ameanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo tamaa baadaye inaanza kumvuta mtu. Alafu sasa mchakato wa tatu, kudanganywa. Dhambi inaanza kumdanganya. Dhambi siku zote huwa inakuja na utamu, inakuja na sura nzuri. Ukisoma Ufunuo Yohana sura 12 mstari wa 4 unasema na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota. Yaani shetani alivyokuwa mzuri vile, lakini aliutumia uzuri wake kudanganya malaika wengine, alafu mwisho wa siku kumbe akawakokotea shimoni. Kwa hiyo dhambi inadanganya. Ndio maana mtu kabla hajaanguka kuna sauti nyingi sana zilikuwemo ndani. Utaona anajifariji, anasema hakuna atakayejua, kwani nani anakuona? Utatubu tu, bado kuna nafasi ya toba. Hata wengine wanafanya pia. Wewe ni binadamu uliye na udhaifu, hata Mungu anajua. Kwa hiyo kimsingi dhambi inakuja katika mazingira ambayo utaona ni kama faraja fulani, ila ni kweli, ila ni kweli kabisa kabisa, mimi ni dhaifu. Unajua sisi ni binadamu bwana, na binadamu huwa tunakosea, huwa tunakosea. Sisi ni binadamu, lakini tunasahau maandiko ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia udhaifu wetu.
Dhambi inamdanganya mtu, hatimaye namba 4 inakuja, mtu anatenda dhambi. Sasa ile tamaa inazaa dhambi, dhambi inazaliwa. Yaani yale mawazo sasa yanazaa kitendo baada ya kuvutwa na kudanganywa, hatimaye mtu anatenda dhambi. Alafu akishatenda dhambi, mchakato wa mwisho mauti. Dhambi inazaa mauti. Hapo ndipo andiko la Warumi 6:23 linatimia, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Na tunaposema mauti ya kwanza, kutengwa mbali na Mungu. Adamu na Eva walipotenda dhambi, hatimaye wakafa. Walikufaje? Walitolewa kwenye uwepo wa Mungu, wakafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo kuna makaburi mengi yanayotembea. Kuna watu wengi wamekufa wanatembea, ingawa wanasali, ingawa wanaimba, ingawa wanaitwa wachungaji, lakini kwa sababu walijikuta wameanguka katika dhambi, walikufa. Ingawa wao waliona wanahubiri vitu vinatokea, lakini tayari wameshatengwa kwenye uwepo wa Mungu. Tunachojifunza hapa ni kuwa majaribu yanayotoka kwa mtu mwenyewe, mwisho wake yanamfanya mtu kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu ambalo unalisababisha mwenyewe, mwisho wake jaribu hilo linakupelekea wewe kutenda dhambi. Na tutajifunza huko ya kwamba Mungu hamjaribu mtu atende dhambi. Unajua ni kwa nini unajijaribu mpaka unatenda dhambi? Ni kwa sababu ya kukataa kuongozwa na Mungu na kutamani kutembea kwenye matamanio yako na kutegemea akili zako mwenyewe. Maandiko yanasemaje katika Mithali 12:15? Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Yaani njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Ukimwambia ndugu pita hivi, anakuambia mimi naona hapa ndipo sahihi. Mungu anamwambia ndugu fanya hivi, anaona ya kwamba ya kwake imenyoka machoni pake mwenyewe. Anamwambia ndugu mapambo ni dhambi, anasema hapana bwana, imenyoka machoni pake mwenyewe. Anamwambia ndugu usizini, anakwambia mbona mchungaji wangu anafanya, mbona askofu wangu anafanya, imenyoka machoni pake mwenyewe. Nakumbuka maandiko yanasema kipofu hawezi akamwongoza kipofu mwenzake, wote watadumbukia shimoni. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Na shauri la kwanza ni shauri la Mungu, kwa sababu yeye Yesu alitabiriwa kwamba ataitwa mshauri wa ajabu. Yeye ndiye anayetushauri, na mshauri siku zote huwa anamshauri mtu pale anapoona ya kwamba anapotea njia. Ndio maana Yesu ni mshauri, anazungumza ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu, anatushauri kabla hatujatenda dhambi. Tulijifunza jana pia kwenye darasa la Biblia ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu. Yaani yeye atazungumza zaidi ndani yetu kwa habari ya dhambi, atatushauri na kutujulisha ya kwamba mwanangu, hii ni tamaa yako, mwanangu, haya ni mapenzi ya Mungu, mwanangu, huyu ni shetani. Kwa hiyo watu wanaokataa kuongozwa na Mungu na kutegemea akili zao, njia zao zimenyooka machoni pao wenyewe, na mwisho wa siku wanajikuta wameangamia. Mithali sura ya 14 na mstari wa 12, Biblia inasemaje? Inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na ili mwisho wake ni njia za mauti. Unaona, mwisho wake ni njia za mauti. Imenyoka machoni pake mwenyewe. Kwa nini inyoke machoni pake mwenyewe? Amekataa kuongozwa na Mungu, amemkataa mshauri wa ajabu amshauri, amongoze. Anatamani kufanya biashara kwa akili zake, anafuata mkumbo ya kwamba hapa Kibaoni wengi wanafanya biashara hii wanafanikiwa. Ndio maana niliwaambia siku moja kwamba nimejifunza kwenu ya kwamba kazi zenu hazimtegemei Mungu. Kwa nini? Hatujamkabidhi Mungu kazi zetu, ila tunatumaini akili zetu. Ndio maana tunatembea kwa kupapasa papasa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, si kusudi la Mungu tufanye kazi tusifanikiwe, si kusudi la Mungu tufanye biashara tusifanikiwe. Ila shida ni kwamba hatujamkabidhi Mungu, hatujamtegemea Mungu. Tunataka tumuongoze Mungu abariki vitu ambavyo hajatupa. Ngoja nikwambie, kama Mungu akikupa kazi, una uhalali wa kumudai kwa sababu yeye ndo amekupa. Amekupa ndoa.
Amekupa hicho ulicho nacho, yeye ndo msingi wa hicho. Kwa hiyo lazima atakilinda, lazima utafanikiwa. Ndio maana nasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Asipolinda biashara yako, asipokuwa kiongozi wako, laiti kama tungejua, ilikuwa tunamtafuta Mungu hata katika yale mambo madogo madogo tunayoyadharau, Mungu atuongoze. Kanisa la sasa halitaki kuongozwa na Mungu. Tumemwekea Mungu limiti na mipaka ya kwamba Mungu, haya tutafanya wenyewe, haya hapana, haya nitashauriwa na mwanadamu mwenzangu, haya nitakuja kwako. Lakini Mungu anasemaje katika kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 5? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, yaani usibakize nafasi, moyo wako wote. Na ndani ya moyo kuna mawazo. Na maana unapofikiri ya kwamba ufanye nini, fikiri kwanza, umuulize Mungu anayeiona kesho yako, anayeona maisha yako, anayejua ukifanya hiki utafanikiwa, hautaanguka kwenye tamaa zako mwenyewe. Ndio maana mahali fulani Yesu akasema, watakapowakamata na kuwapeleka mabarazani, msifikiri fikiri, yani mnitegemee mimi, mnitumaini mimi, nitasema kwa ajili yenu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, njia zako zote, yani everything that you commit yourself to do, chochote ambacho nataka kukifanya katika njia zako zote, mkiri yeye, mtangulize yeye, mseme yeye, naye atayanyosha mapito yako. Ina maana hautafeli, utafanikiwa, kwa sababu yeye ndo msingi wa hicho ambacho unakifanya. Kwa sababu ya tamaa zetu tumejikuta kwenye majaribu mbalimbali, alafu baadaye tunamnungunikia na kumlalamikia Mungu. Lakini si kweli. Mimi mwenyewe imeshanitokea, nimejikuta kwenye jaribu fulani kabisa, nikaja kutafakari nikagundua ni kwa sababu ya tamaa yangu, for my own desire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tumtegemee Mungu, tumtumaini yeye. Yeye ndiye anayetujua zaidi, anayejua kesho yetu. Tumeumbwa na Mungu, ikiwa tumeumbwa naye, ametuita, tumemwamini, yafaa zaidi tumtegemee yeye. Kama kanisa, na kanisa ni wewe, ukikubali kuongozwa na Mungu, hautajikuta kwenye mitego mingi ambayo itakusababisha wewe umkosee Bwana. Leo tuna kanisa ambalo linajitetea, linatenda dhambi, linaleta udhaifu wa kibinadamu, wakati Yesu mwenyewe alikuwa mwanadamu, alikuja kaishi kwenye dunia hii dhaifu ya dhambi, lakini akashinda, akasema atatupa msaidizi atakayekuja kutusaidia, kutuwezesha, na anataka tuishi utakatifu ambaye yeye ameishi. Lakini leo tunaleta propaganda za udhaifu, kitu ambacho Mungu anasema yasiyowezekana kwetu kwake yanawezekana. Kwa hiyo majaribu mengi tunayokutana nayo ni kwa sababu ya tamaa zetu wenyewe. Fikiria ni jambo gani ambalo ulishaikutana nalo, alafu hebu rejea chanzo chake ilikuwaje, na je, jaribu hilo lilikusababisha utende dhambi? Kama ukipata majibu ulifanya dhambi, ulizini, ulifanya uasherati, uliiba, ulisema uongo, ukasema umbea, ufahamu hilo jaribu halikutoka kwa Mungu, lilitoka ndani ya moyo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu aina ya pili ni majaribu tunayokutana nayo yanayosababishwa na shetani au kutoka kwa shetani. Na hapa tutatenganisha, au ni vema kutenganisha jaribu linaloachiliwa na shetani kwa hila zake, njama zake. Kuna jaribu ambalo linaachiliwa kwa hila za shetani, lakini pia kuna jaribu ambalo Mungu anamruhusu shetani kumjaribu mtu. Kuna njama za shetani, lakini pia Mungu anaweza akamtumia shetani kumjaribu mtu. Mfano wake ni Ayubu. Na tunajifunza ya kwamba shetani pia ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 utakutana na sifa kuu ya mtu mmoja anayeitwa mwizi, na mwizi huyu ni shetani. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Ina maana jaribu lolote linalotoka kwa shetani lina lengo la kuua, lina lengo la kuiba, lina lengo la kukuangusha wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Shetani anapokuja kumjaribu mtu huja na lengo la kumkatisha mtu tamaa, kumshawishi mtu atende dhambi ili amwasi Mungu. Yaani yeye anakuwa na lengo la kumtenga mtu na Mungu, na ndilo lengo ambalo alikuwa nalo pia kwa Ayubu. Alitaka Ayubu amwasi Mungu. Ndio maana aliona haitoshi amtumie hata mke wake Ayubu, kumwambia Ayubu, simkufuru Mungu kafe. Lakini Ayubu alielewa ni nani aliyemtumaini, nani aliyemuita. Kwa hiyo mara zote shetani anapokuja kukujaribu wewe, anakuwa na lengo la kukukatisha tamaa, la kukushawishi utende dhambi ili umwasi Mungu. Kwa sababu silaha ya shetani ya kumwangusha mtu ni dhambi. Ndio maana Mungu anasema katika Isaya 59, mkono wake si mfupi. Nini kimeufanya uwe mfupi? Dhambi. Sikio lake si zito. Nini kimelifanya liwe zito? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anatenda kazi kinyume cha Mungu. Anajaribu kufikiri ni kitu gani ambacho Mungu hakitaki. Aha, Mungu hataki dhambi katika madhabahu yake, hataki dhambi kwa mtumishi wake. Kwa hiyo yeye anatengeneza mazingira sasa ya kukushawishi wewe uingie kwenye dhambi. Na nirudie tena kusema, shetani hajawahi mlazimisha mtu kutenda dhambi, wala hajawahi mshika mkono mtu ili atende dhambi. Yeye ana kazi moja tu, ni mshawishi. Anatengeneza mazingira ya kukuvuta, ya kukushawishi. Halafu sasa kile kitendo utakachokichukua cha kutenda dhambi ni maamuzi yako. Ina maana utahukumiwa wewe kwa sababu uliamua kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Makosa yetu hata yabeba shetani eti kwa sababu alitusababisha tutende dhambi. Yeye anatengeneza mazingira. Kama jinsi Mungu anavyohubiri Injili, anatengeneza mazingira ili watu wamwamini. Ndivyo hata shetani anavyofanya. Yuko kwenye kampeni, anapiga kampeni. Ukimwona dada yuko uchi, ni shetani yuko kwenye kampeni. Ina maana anatengeneza mazingira utamani ujikute umeingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ana lengo moja tu. Anapomjaribu mtu, hana lengo la kuimarisha imani ya mtu. Hakuna zuri lolote ambalo unaweza ukalipata shetani anapokujaribu. Yeye lengo lake ni kukutenga wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jaribu lolote ambalo linakutaka utende kinyume cha neno la Mungu, yaani jaribu lolote ambalo linakuja linakutaka utende kinyume cha neno la Mungu. Ninasema hivi kwa kumrejelea pia mama yetu Eva. Jaribu ambalo lilikuja mbele yao lilikuwa ni watende kinyume cha neno la Mungu. Utasema mtumishi Baraka, kwa namna gani? Ndio maana utaona shetani alianza kwa kuwauliza, ati Mungu alisemaje? Akasema tukila hii tutakufa. Lakini akasema a, hamtakufa. Ina maana tayari hilo jaribu amelileta ili kupingana na alichokisema Mungu. Kwa hiyo jaribu lolote ambalo linakutaka utende kinyume cha neno la Mungu, lenye uongo ndani yake na kutaka njia rahisi, yani njia ya mkato, hilo linatoka kwa shetani. Jaribu lolote ambalo linakutaka utende kinyume cha neno la Mungu, yani unaona kabisa Mungu amesema hivi, lakini mbona ninashawishiwa nifanye hivi? Hata kama ni mpendwa mwenzako, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mzee wa kanisa, askofu, unaona kabisa anachokuambia, Kama manabii wa leo wanavitumia vyeo vyao, unabii wao, utume wao kulala na wadada wa kanisani. Wanasema unajua maandiko yanasema mimi ni mtumishi wa Bwana, na Biblia inasema msiwaguse masihi wa Bwana, mimi ni masihi wa Bwana. Inawezekanaje unanikataa mimi dada? Anatumia nafasi hiyo kumtongoza dada, na dada akijua nafasi ya nabii anashindwa kukataa kwa sababu nabii amesema, lakini halichunguzi neno la Mungu jinsi lilivyosema. Mungu alipopiga marufuku uzinzi hakusema tusizini na watu wengine tu wa nje, au pengine tusizini na wazee wa kanisa tu, ila tuzini na manabii au mitume tu. La hasha, uzinzi ni kwa wote. Kwa hiyo jaribu lolote ambalo linakuja kwako na unaona kabisa linakutaka ufanye kinyume cha neno la Mungu. Bahati mbaya ni kwamba kanisa la sasa hata halijui neno la Mungu, halifahamu neno la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hata jaribu likija hajui kwamba neno la Mungu limesemaje. Ndio maana anajikuta amedumbukia mzima mzima. Kwa nini? Shetani ameiba kwanza akili yake ya ufahamu wa neno. Neno linasema Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Anamaanisha kwamba litakapokaa kwa wingi ndani yetu hatutajaribiwa kirahisi. Hebu tumchukulie mfano Yesu. Yesu asingekuwa anajua neno, shetani angemshinda. Hilo ulifahamu. Ndio maana wakati shetani anamjaribu Yesu, Yesu alikuwa anasema imeandikwa. Kumbuka, tunalishinda jaribu kwa neno la Mungu. Ndio maana Yesu hakuutumia ule uungu wake ya kwamba shetani usinitishe Bwana, haujui kwamba mimi ni Mungu. Alifuata kanuni za kushinda jaribu. Alienda kwenye neno. Kila alichokuwa anasema kilikuwa kinatoka kwenye neno. Ndio maana tunaangamia kwa sababu hatujui neno la Mungu. Hata tunapojaribiwa inakuwa ni rahisi, ni kawaida. Tunadhani kuna mazingira neno limehalalisha tufanye hivyo. Shetani amepiga upofu akili zetu. Ndio maana bidii yetu haiko kulitafuta neno, kulisoma neno, kulielewa neno. Lolote litakalokuja mbele yetu, shetani anautumia ujinga wetu wa kutokufahamu neno. Tunajikuta tumedumbukia. Ndio maana tusipokuwa makini, kuna mambo tunaweza kuwa tunayafanya. Sisi tumeyapa jina jaribu, lakini kumbe ni dhambi mbele za Mungu, na mwisho wa siku tutakapoenda mbinguni, siku hiyo tunakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe kama wana wa Beroya, wakayachunguza maandiko. Biblia imetupa mamlaka ya kuchunguza maandiko. Imetupa mamlaka ya kujaribu chochote, unabii wowote, ndoto yoyote. Asije tu mtu na maono yake anakwambia nimeota hivi. Wengi wamejikuta kwenye mtego, nimeota wewe ndo mke wangu, kwa hiyo tuoane. Maandiko yanasema hata shetani anajigeuza kwa malaika wa nuru. Mabinti wengi wamedanganywa na vijana, wamejikuta wameolewa na mawakala kwa sababu aliona kijana ni mwinjilisti, kijana ni mhubiri. Kwa hiyo akaona kumkataa hapa kwa kweli nitamkataa Mungu, ni bahati imekuja hii, haitajirudia. Akakubali, lakini hasomi neno, hajadhibitisha, hajamtafuta Mungu wake. Uvivu wa kumtafuta Mungu. Maana tunapozungumza kuongozwa na Bwana, mtu mwingine anafikiria hivi Mungu anamuongozaje mtu? Anasemaje na mtu? Hajafika kumuongoza kwa sababu hamtafuti Mungu kwa bidii ili aweze kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu lolote ambalo linakutaka utende kinyume cha neno la Mungu, lenye uongo ndani yake, na kutaka njia rahisi ya mkato. Ngoja niwaambie watu wa Bwana, ufalme wa Mungu huu, njia hii ni safari ndefu alafu nyembamba. Hakuna uzima wa milele rahisi rahisi. Hakuna mafanikio rahisi rahisi. Uamke tu umekuwa tajiri, Uamke tu una vitu hivi. No. Yaani mchakato wetu watu wa Mungu tulio nao, ndio maana ni tofauti na watu wa mataifa. Kwa nini? Tukitaka kuwaiga wao tutajikuta kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu tunatamani vitu rahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu la jinsi hii ufahamu linatoka kwa shetani. Sasa majaribu haya, yani majaribu haya ya kutoka kwa shetani, mara nyingi hutokea kwa wale waliomwamini Yesu Kristo. Majaribu mengi yanayoachiliwa na shetani yanatokea hasa kwetu sisi tuliomwamini Yesu Kristo. Ngoja tusome maandiko katika Waebrania 10:32 hadi 33. Uone jinsi maandiko yanavyosema, halafu nitakueleza kwa nini nimesema yanatokea hasa kwetu sisi tuliomwamini Yesu Kristo. Shetani hawezi akamjaribu mpagani kwa sababu ni wa kwake, ni wa kwake. Atamjaribu kwa nini? Ili afanye nini? Aanguke kutoka kwenye nini? Kwa hiyo majaribu haya mara nyingi yanampata mtu ambaye anasema amemwamini Yesu Kristo. Waebrania 10:32 hadi 33, Biblia inasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru. Kutiwa nuru maana yake tulimwamini Yesu Kristo. Mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Aha, tulipotiwa nuru tukavumilia, tukastahimili mashindano makubwa ambayo ndani yake alitujeruhi, tukakaa na maumivu, lakini bado tulivumilia. Mstari wa 33, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Anayeambiwa hapa ni yule ambaye amekwisha kutiwa nuru, amekwisha kumwamini Yesu ndani yake. Sasa kumbuka, Baada ya kumwamini Yesu Kristo, unakuwa umetangaza vita na shetani pamoja na ufalme wake wote na mawakala wake wote. Yaani ile saa tu umeamua kumkubali Yesu, umeamua kuishi utakatifu, achana na kuwa mwanadini au mwanadhehebu, achana na kuitwa mzee wa kanisa. By the way, unaweza ukawa unaitwa mzee wa kanisa, mchungaji, uko kanisani siku nyingi, lakini shetani hakusumbui kwa sababu wewe ni mali yake, kwa sababu shetani haogopi mzee wa kanisa, mchungaji, askofu. Mimi nazungumza sasa yule mtu ambaye ameamua sasa kuifuata njia ya utakatifu kweli kweli, ameamua kujikana, amesema liwalo na liwe, nimekubali kumfuata Kristo. Sasa ile saa unapoamua ndipo saa ambapo umetangaza vita. Yaani shetani anakuona kama umemsaliti. Yaani ulikuwa rafiki yake, sasa hivi umekuwa adui yake. Kwa hiyo ni lazima mashambulizi yataanza kukutafuta. Lengo lake ni nini? Yapate kukurudisha upande wake. Kitabu cha Waefeso 6:10-12 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Anaowaambia hawa ni wale waliomwamini Bwana. Ndio maana anasema wawe hodari katika Bwana. Kwa nini anasema wawe hodari? Ina maana inahitaji nguvu nyingi sana, kutafuta uwepo wa Mungu sana, kujitahidi kujiconnect kila wakati, kila sekunde, kuwa ndani ya Bwana, kukaa katika Bwana. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hizi hila za shetani zinatoka wapi? Kwa sababu tumeamua kukaa upande wa Bwana. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Aha, tunapotoka kwake tunaenda kwa Mungu, anakuwa adui yetu, tunaanza kushindana naye. Ehe, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Haya, hizi falme zake sasa zinakuwa adui zetu, mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tayari kunakuwa na vita kwa sababu umetoka upande wake. Sasa vita hii ina lengo la kukuvuta tena. Ndio maana utaona ana uwezo wa kumtumia hata mume wako. Unajua pepo hatulioni kwa macho, tunaliona likifanya kazi ndani ya mtu. Na mtu huyu anaweza kuwa mke wako, mume wako, jirani yako, mchungaji wako, yeyote. Ndio maana kuna vitu mtu anafanya mpaka unashangaa, unasema hivi ni mume wangu kweli? Hata hiyo nayo ilitokea pia kwa Petro. Yaani Petro, Yesu amewauliza kwamba hivi nyie mwamnena mwana wa Adamu kuwa kama nani? Petro anasema mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu anasema nyama na damu havijakufunulia ila Roho wa Mungu. Mistari ya mbele utaona Petro anamchukua Yesu, anaanza kumkemea. Yesu anamwambia rudi nyuma yangu shetani. Aliyeambiwa rudi nyuma yangu shetani hakuwa shetani, alikuwa ni Petro. Ina maana muda huo huo tayari shetani naye amekuja, amemtumia Petro yule yule ambaye Mungu amemtumia pia kumdhihirisha Yesu ni nani. Ndio maana unaweza ukakuta ukimfuata mtu utapotea, kwa sababu mtu yule yule anaweza akatumiwa na shetani, mtu yule yule anaweza akatumiwa na Mungu. Kwa hiyo ni kuwa makini. Ndio maana tunatakiwa kupima. Haijalishi mtumishi Baraka anahubiri leo, unamwona kabisa amehubiri kitu cha kimungu, usiamini kiasi hicho, lazima ubakize sehemu ya kupima kesho, maana haujui saa yoyote anaweza akawa amefungua mlango na shetani amemtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi walijikuta wanadhani wanamsikiliza Mungu, kumbe wanamsikiliza shetani. Unaweza ukadhani unamsikiliza Mungu, kumbe unamsikiliza shetani. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukawa wakala wa shetani kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna mawakala vipofu, yaani yeye ni wakala, hajijui ni wakala, ila ni wakala, shetani anamtumia. Nenda kamsikilize Katekela, ameeleza kwa habari ya mawakala hawa. Kuna mawakala ambao wanajijua kabisa wanamtumikia shetani, lakini mwingine anatumikishwa na shetani bila kujijua, kumbe ni wakala katika kanisa. Lengo lake ni akuvute tena kwake ili uikane imani ya kweli. Ndio maana maandiko yanasema katika Yuda sura ya 1 mstari wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini tuishindanie? Kumbe imani inashindaniwa, ikiwa ina maana ya kwamba kuna upande ambao unatuvuta kwenda kwake, hivyo tunatakiwa kusimama imara, kuwa na nguvu. Ninaamini mlishashuhudia ile michezo ya kuvuta kamba upande huu na upande huu. Sasa ndivyo ilivyo, shetani anavuta kamba na sisi tunavuta kamba. Ina maana nguvu ulizonazo za kimungu zitakuwezesha kumwangusha shetani ushinde. Lakini kama ukilegea kwa kushindwa kufuata kanuni za Mungu, shetani atakuvuta, hatimaye utajikuta umekwisha anguka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha kuu ya kuyashinda majaribu haya yanayotoka kwa shetani ni maombi na kulifahamu sana neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 14 na mstari wa 38, maandiko yanasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Oho, kumbe kuna majaribu ambayo tunaweza tukayazuia kwa maombi. Hii ilikuwa kwa kina Petro, kwa sababu Yesu aliona yale yaliyoko mbele yao. Ndio maana Petro alijikuta kwenye jaribu la kumkana Yesu pasipo yeye kutaka. Kwa nini? Yesu alimwandaa mapema ya kwamba Petro, omba upate nguvu za kustahimili, usije ukajikuta kwenye jaribu. Kesheni muombe, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Ina maana hapa tunapata pointi ya pili ya kwamba kumbe majaribu mengine tunajikuta shetani ameachilia kwetu, yametuweza kwa sababu tumeshindwa kusimama kuomba. Ndio maana kuna vitu Mungu huwa anatuonyesha katika ndoto au kupitia unabii, lengo lake tuombe kuzuia jambo hilo lisitokee. Lakini watu wengine wanafurahi, anasema nilijua, yani Mungu alinionyesha kabisa, niliona ndoto. Mungu anapokufunulia ndoto anakuwa na maana, anataka aidha uombe au ufanye maandalizi kutokana na hicho ulichokiona, ujiandae saa itakapotokea au litakapotokea uweze kusimama. Lakini wengine huwa wanadhani ni fashion tu ya kwamba ninaotaga vitu vinakuwa, lakini hajui maana ya Mungu kumsemesha jambo hilo. Kwa hiyo kuna majaribu kama tukisimama kwenye maombi tukaomba yatazuiwa, kwa sababu shetani amekusudia kutuangusha kwa hila zake. Sasa hizo hila ili tuweze kuziepuka ni lazima tusimame upande wa Mungu, tuwe imara katika Bwana, tuweze kumwomba Mungu. Sema amina. Kama Yesu aliomba, wewe ni nani unayesinzia kwenye maombi? Wewe ni nani ambaye hauji kwenye mkesha? Na ngoja niwaambie ukweli usiopingika, yeyote asiyeomba afahamu anafanya dhambi kama dhambi nyingine. Kwa nini? Biblia inasema ombeni bila kukoma. Aliagiza ni nani? Yesu. Na dhambi ni nini? Uasi. Uasi wa nini? Wa neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Ombeni bila kukoma. Aliyeagiza ni nani? Sio shetani, ni Mungu. Sio pepo, ni Mungu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Miongoni mwa amri zake kuomba. Kwa hiyo usiyeomba fahamu unamilikiwa na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya sifa ya watu wanaoenda Kanaan, wanaoenda kwenye uzima wa milele, ni watu ambao wanaomba. Sisemi kuhudhuria mikesha alafu umelala. Sisemi kuja hapa na kupiga midomo kwamba naomba. Ninamaanisha kuomba kabisa kwa kumaanisha. Yaani kule kuomba ambako unaona kabisa Mungu anakusaidia. Miongoni mwa dhambi tusizozizungumza ni dhambi za uvivu wa kuomba. Ndugu, kama Yesu asingesimama kuomba, nakumbuka Yesu alikuwa na sifa ya uungu kabisa, alikuwa ni Mungu kabisa, alitufundisha. Ndio maana mfano wetu sio maaskofu wasiofunga na kuomba leo. Mfano wetu sio wachungaji ambao hawahudhurii mikesha leo. Mfano wetu ni Yesu aliyekesha. Ndio maana alipowakuta kina Petro wamelala, anambia kesheni kwa kuwa mimi ninakesha. Ninaona kuna mzigo huko mbele, na mzigo huu sitaweza kama sitaweza kuomba. Na tunapoomba tunamwalika Mungu atende kazi hapa duniani. Ngoja nikwambie, Mungu aliona shiriki na mwanadamu kutawala, akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa nini? Mungu ni mtawala, anatawala. Akaona muumbe mtawala pia. Sasa Mungu ni mfalme, aliamua kutupa na sisi kautawala ndani ya ufalme wake, akatengeneza dunia. Unaona huu mwili huu, mwili huu uliumbwa ili ukuwezeshe kuishi hapa duniani. Ndio maana hata Yesu kwa kuwa ni roho asingeweza kuja duniani kama roho.
Kwa sababu kanuni ya uumbaji wake ni kwamba chochote kinachotakiwa kuishi hapa duniani ni chenye mwili. Ndio maana wengi wanasema sasa Yesu wenu, hivi Yesu anachooni, hivi Yesu sikiliza. Kanuni, Mungu hawezi akakiuka kanuni. Anasema amelikuza neno lake, ahadi zake kuliko jina lake. Yaani linapokuja swala la uumbaji wa Mungu, swala la kanuni za Mungu, swala la kila alichokisema, hauwezi ukamtangua Mungu hata kama usipomwelewa, lazima atatenda kama alivyoamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi Mungu aliona ili tutawale hapa duniani. Sisi ni roho, wewe ni roho. Halafu mwili unakuwezesha kuonekana hapa duniani sasa, ili uweze kutawala pamoja na Mungu anayetawala vyote. Anakutawala wewe, anatawala hata unavyovitawala wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kutawala pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu amekupa dunia, yaani hii amekupa uimiliki uitawale. Ndio maana Adamu aliweza kuita simba, aliweza kuita twiga, kwamba utaitwa twiga, akawa twiga. Unajua aliyeita wanyama hakuwa Mungu, Adamu. Kwa nini? Alipewa dunia imiliki. Yamkini hata miti yote aliita yeye, hata mawe, hata nini, sisi aliita yeye, sisi hatujui, lakini Mungu alimkabidhi dunia. Bwana, hii nimekupa wewe. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuja duniani lazima umuite, umualike ya kwamba Mungu njoo. Sasa ukinyamaza hatakuja. Kwa nini? Anaheshimu, amekufanya hapa duniani wewe uwe mtawala. Mualike sasa aje atawale pamoja na wewe, akusaidie nini? Afanye nini? Nini maana ya maombi? Maombi ni kumuita Mungu aje atawale pamoja na wewe hapa duniani, kwa kuwa hapa amekupa wewe. Ndio maana hawezi kufanya kama usipomwomba. Oh, sasa kama Mungu yeye si anaweza yote, kwa nini tuombe sasa? Mungu alishagamaliza vyote. Nisikilize, ufalme wa Mungu ni kanuni. Ulimwengu wa roho ni kanuni. Achana na wahuni wanaokupoteza. Bwana, mnaombaga manini na ninyi? Yote alishagamaliza pale msalabani. Ni kweli alishamaliza, kwa sababu sasa hakuna pazia. Ina maana sasa tunamwendea yeye. Tunapomuita njoo, wala haangalii kuhani tena, haangalii Baraka yupo nishuke. Moyo wako tu ndio unamfanya ashuke, kwa sababu kile kiambaza kimeshaondolewa. Sasa usipoomba, ndio maana kuna vitu viwezi, kwa sababu mwite Mungu, mwite Bwana, mwendee Yesu. Angalia yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Mimi nilijifunza jambo kwa yule mwanamke. Maandiko yanasemaje? Akaazimia moyoni mwake, hakushawishiwa na mtu, akaazimia. Anasema ho, ninakwenda. Na hakumpa Mungu condition. Kilimfanya apone sio kwa sababu alienda kugusa pindo, ni kwa sababu aliazimia moyoni mwake. Angeenda kugusa pindo bila kuazimia, hakuna ambacho kingefanyika. Akaazimia, akamaanisha, akaenda kwa imani, akafika, akagusa. Moja ya dalili ya kwamba kanisa limetekwa ni maombi kupungua. Majaribu mengi yanayotupata kwa sababu hatuombi, hatuombi, hatuombi. We are not praying at all. We are playing and not praying. Tunacheza, hatuombi, hatuombi. Na hata tunapoomba hatumaanishi. Ndugu zangu, kukutana na Mungu inahitaji kuomba kweli kweli. Waulize wote waliokutana na Mungu, maisha yao yakabadilika, ndoa zao zikabadilika, wakafurahia maisha ya ndoa zao. Waliomba. Fikiri unapopambana na jambo lolote, kiwango chako cha maombi kikoje? Ukijikuta unapungua, mwambie Mungu asante, kwa maana ninastahili haya, kwa kuwa siombi. Kuna vitu tunavistahili ila tunamnungunikia Mungu, kwa sababu tunaposhindwa kutembea kwenye kanuni ya Mungu, kuna vitu vinaachiliwa kwa sababu tunavistahili. Tunapotembea kwenye kanuni ya Mungu tunaviepuka. Hebu angalia mfano wa Daudi anavyoomba katika Zaburi ya 35 mstari wa kwanza. Anaombaje? Anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Ni maombi.
Yaani unasema, kwa sababu haya hapa anayepigana naye ni adui. Adui nani? Shetani. Anashindwa kwa nini? Kwa maombi. Yesu asifiwe.